Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki aliyemaliza muda wake Rais Dr. John Magufuli amezitaka Kenya na Rwanda zinazotarajiwa kufanya uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu kufanya uchaguzi wa kidemokrasia. Rais Dr. Magufuli amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kawaida wa 18 wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akisema hatua hiyo itazidisha amani na utawala bora katika nchi za jumuiya hiyo. Tuungane na Edward Kondela kwa taarifa kamili.
Kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano wa 18 wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, mkutano wa siku moja ambao unafanyika chini ya mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Dr. John Magufuli, mapema majira ya asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, makamu wa rais wa Kenya William Ruto amewasili akipokelewa na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage. Halikadhalika rais wa Uganda Yoweri Museveni naye pia amewasili katika uwanja huu wa ndege na kupokewa na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, huku nchi za Sudani Kusini, Rwanda na Burundi zikituma wawakilishi kutoka katika ngazi mbalimbali ya uongozi serikalini. Hatimaye mkutano wa 18 wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umefanyika hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania inaelezwa kwamba imepata mafanikio makubwa tangu ikiwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo tangu mwezi Februari mwaka 2015 hadi Mei 20 mwaka 2017, kama anavyoeleza mwenyekiti anayemaliza muda wake Rais Dr. John Magufuli.
Utawala bora na masuala ya demokrasia yameimarika katika mataifa wanachama wote. Mathalani mwaka huu pekee mataifa mawili ya Kenya na Rwanda yanatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu. Na napenda nitumie fursa hii nizitakie heri nchi hizi mbili wanachama katika kutekeleza hatua hiyo muhimu. Chaguzi zifanyike kwa utulivu na amani ili tuionyeshe tena dunia kuwa demokrasia imeimarika na kuota mizizi katika ukanda wetu. Tanzania itatoa ushirikiano wa kutosha kwa mwenyekiti mpya ili hatimaye tuweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hii kikamilifu. Karibu sana. Mwibare nyo sebo.
Kwa upande wake mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Rais Yoweri Museveni Uganda, yeye anasisitiza umoja, ushirikiano na undugu, na pia kutoa angalizo kwa Jumuiya ya Ulaya na mashirika mbalimbali ya kimataifa kutoweka vikwazo kwa nchi za Burundi na Sudani ya Kusini kutokana na hali ya kisiasa ambayo inaendelea katika nchi hizo.
If you want to punish the leaders in South Sudan, I will be the one to whisper to you that these people they cannot change. Let's do this. It should come from the region, not from far away. So please, Burundi, it's our member, and we want them to sign after we have harmonized. We want them to sign the EPA, but how will they sign when they are under sanctions?
Tanzania kuelekea katika uchumi wa viwanda kama ambavyo imekuwa ni sera ya serikali ya awamu ya tano. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage pamoja na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Adam Kimbisa wameelezea namna ambavyo Tanzania inaweza na kuendelea kupata mafanikio makubwa katika jumuiya hii ya Afrika ya Mashariki.
Tuko vizuri, tunauza nje na tutauza nje zaidi, tunajenga viwanda kwa ajili ya soko letu la Afrika Mashariki, kwa ajili ya soko la utatu.
Umoja, prosperity na undugu. Ni kweli tangu waasisi wa mataifa yetu kina Mwalimu Nyerere waliozungumzia haya masuala siku zote hizi, lakini naona sasa yameanza kupata tena msukumo mpya.
Mkutano wa 18 wa kawaida wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umefanyika kwa siku moja hapa Ikulu jijini Dar es Salaam umekamilika kwa kumpata mwenyekiti mpya Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Ni mkutano ambao kikubwa kilichozungumzwa ni kuimarisha undugu na kuwa na maendeleo endelevu kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Edward Kondela, TBC.
Shukran Edward Kondela. Mtazamaji, na kukumbusha nawe unaweza kushirikiana nasi katika taarifa yetu ya habari kwa kutembelea ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari na kuandika maoni.